Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Briana. Niko na Briana alafu naniletea habari za Kajala, unanipunguzia utamu. Huyu alikuwa ni Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kipindi hicho yuko na mrembo huyu kutoka huko nchini Australia. Kipindi hapo katika mahusiano. Walitoana huko Marekani, wakaja hadi hapa Bongo, wakaishi takriban miezi 6 7 sijui mitano hivi. Basi mahusiano yao yakawa yameishia pale, mtoto akarudi zake South Africa na no mtoto akarudi zake South Africa. Mtoto akarudi zake Australia na Harmonize akaamua kurudi kwa Kajala Masanja, na akasema sababu ya kuachana ni kwamba interest, kila mmoja alitofautiana kwenye interest, yale matakwa. Harmonize alikuwa na matakwa yake, lakini vile vile Briana alikuwa na matakwa yake. Briana anamwambia Harmonize, bwana, inabidi tuhamie Australia, manake wame Tanzania tuhamie Australia. Harmonize anasema mimi siwezi kutoka Tanzania alafu nikaenda Australia. Anasema wewe ndo inabidi utoke Australia uje ukae hapa Tanzania. Briana pia akakataa, Harmonize naye akawa amekataa kuhama nchi zao. Lakini vile vile kitu kingine Harmonize anasema kwamba alimchana Briana kwa sababu ni mzungu, kwa waga wanaelewa haya mambo lakini Watandale huku watu kutoka ndani ndani kule waga hawaelewi. Unaona bwana, waga hawaelewi, wakiambiwa tu wewe tu kutoka Mbagala Mbagala ndani ndani huko wanakuwaga ni wagumu sana kuelewa. Sasa Briana akaambiwa na Harmonize kwamba bwana, unajua mimi kuna mwanamke ambaye nimeachana naye ila moyo wangu bado nampenda sana. So Briana akaelewa kwamba okay, sawa, achana na mwanamke lakini moyo wako unampenda, kwa mimi sina nafasi moyoni mwako. Kwa Briana akawa ameelewa na akaamua kurudi zake Australia. Sasa tuachane na hiyo story. Tuko hapa na Briana pamoja na Snoop Dogg. Briana bwana alikuwa live ye pamoja na Snoop Dogg, na watu wamechangaa sana kwamba hey, kwa Briana mtu wa mataifa Briana kumbe mtu mkubwa Briana kumbe na watu wengi kwa sababu mdada huyu bwana yeye inavyoonekana ni kwamba pale kwenye page yake hana biashara yoyote ambayo alikuwa anaifanya. Ndio maana hata hapa Tanzania alipokuja ni mtoto alikuwa tu fresh, yani anakula maisha na nini, hana biashara, si mwanamuziki, si mwanamitindo wala si nini. Ni mtu tu na umaarufu wake ambao watu wamemfahamu sana Briana baada ya kudate na Harmonize. Kwa sasa hivi Briana hapa alikuwa Instagram kwake na alikuwa anaongea na Snoop Dogg. Labda kwa vile alikuwa kule Marekani, so labda wanafahamiana na Snoop Dogg, si mbaya. Sasa hapa Briana akaja tu akaandika kwamba leo kiukweli nimejifunza kitu kwamba mtu anapokuwa unaongea, kwamba watu wanapokuwa wanaongea pamoja labda kwenye video call na nini, alafu mtu akawa anatumia ile screen kubwa kuweka sura yake, alafu wewe ambaye unaongea naye akakuweka kwenye kale ka screen kadogo. Anasema basi hapo ni kama tu vile anakuwa anaongea mwenyewe, kwa sababu yule ambaye unatakiwa uongee naye ndo anatakiwa awe kwenye screen kubwa, wewe unatakiwa kuwa kwenye ka screen kadogo. Lakini yeye hapa hapo unaweza kuona hapa huyu mdada alikuwa anaongea na Snoop Dogg. Yes, Snoop Dogg ndo alikuwa anaonekana kwenye screen kubwa, lakini mdada anaonekana kwenye ka screen kadogo kwa sababu yeye Briana ndo anaongea na Snoop Dogg. Kwa hiyo yeye Briana hatakiwi kuwa hapo kwenye screen kubwa alafu Snoop Dogg akawa kwenye ka screen kadogo, atakuwa anaongea peke yake. Unaona bwana, hiyo ndo maana ya Briana alichokiandika. Lakini watu wamekuja hapa kuanza kudiscuss tu kwamba du, huyu mdada kumbe ni watu wanasema ni danga wa kimataifa Amefahamiana mpaka na Snoop Dogg sijui nini, lakini Snoop Dogg ni mtu ambaye yuko na mke wake na nini, so sidhani kama naweza kutoka na Briana. Niko na mke wangu alafu naniletea habari za Briana, lakini ndo hivyo, lolote linawezekana. So Briana by the way tunafahamu hapa Tanzania sijui jamani alitoka lini, lakini sasa hivi hapa nikienda kwenye akaunti yake ya Instagram Briana sasa hivi by the way pia ile Briana_TZ aliifuta kwa sababu watu pia walikuwa wanasema kwamba futa bwana, hatutaki nini nini nini, hatutaki utumie Briana_TZ wakati sijui nini nini, unajua. Kwa hiyo akasema okay, sio mbaya, akawa amefuta ile Briana__TZ na Akabadilisha akaandika ni Briana_Jai_. Unaona sasa hivi tunavyozungumza yuko wapi hapa? Siku tarehe 14 Agosti alikuwa Kigali, Rwanda. So alikuja Tanzania tena akarudi Rwanda. Lakini sasa hivi hapa tunavyozungumza yuko Samoa. Southern, hapa ni South Pacific Island. Yuko huko Samoa. Kwa hiyo anakula maisha huko. Dada huyu bwana katika kujisitiri kwake du. Watu wago wanasemaga sana bwana, anabaki kidogo, anabaki waziwazi sana, lakini si mbaya, si mzungu. Hapa Watanzania wameweza kukomenti maoni tofauti tofauti baada ya Briana bwana kuonekana yuko na Snoop Dogg na wanazungumza tu fresh, ana mbambamba wala nini. Huyu hapa akaja akasema kwamba du, huyu demu eti malaya, kwa sababu kwamba yao yao uko wapi? Yakaja akasema Makonde chali maskini ya Mungu. Watu walikuwa wanamtukana Briana kwamba Briana usije Tanzania, hatutaki uharibu penzi la Makonde. Sasa hivi wanaanza tena kusema Makonde chali. Mwingine akaja akasema kwamba anapenda wasanii huyo. Sasa ameanza kutembea mpaka na wakongwe, kwa sababu kwamba filita zetu pendwa on Snapchat, kwa sababu kwamba dada zetu wamtumie huyo kwenye connection. Yakaja akasema kwamba kwani hizi video call huwa wana record au wana screenshot? Kwa sababu kwamba tutafute pesa jamani. Sensa ni tarehe 23 Agosti, kuanzia tarehe 24 ni hesabu za kujumlisha za mafumbo. Anasema kwamba au tuseme waliohesabiwa leo wote ni Wahazabe, tujipe moyo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba du, huyo tayari ameshapitiwa. Haya bwana.